Hafidhahullahu taala namna mashia wanavyotofautiana na sisi ahlu sunnati wal jamaa na mbinu yao wanayoitumia katika kuwaendea Waislamu. Kwanza ni kutaka kuleta kwamba kuna sura ya tofauti baina Sunni Wahabi, na lile la Uislamu wanalipiga vita kwa jina la Uwahabi ili wapate wepesi wa kuitangaza itikadi yao. Watawatukana masahaba kwa jina la Uwahabi, watavikashifu vitabu vya Ahli Sunna kwa jina la Uwahabi, watazikashifu sunna za Mtume swalla sallam kwa jina la Uwahabi, na baadhi ya wasioelewa wakawasadiki, wanakuta wanawasadikisha katika hilo. Lakini Sheikh Seifu hafidhahullahu taala amelikashifu hilo na kuliweka wazi kwamba huo ni katika udanganyifu wao. Sehemu ya pili katika muhadhara wetu ikazungumzia Shia ni nani, lakini tukazungumza kwa kutaja maelezo mafupi kuhusu mtu anayeitwa Abdullahi ibn Saba ambaye ni Myahudi. Abdullahi ibn Saba al-Yahudi ambaye alitokea pande za Yemen kule Sanaa. Abdullahi ibn Saba alidai kwamba amesilimu, alidai kwamba amesilimu na akajidai kuwapenda na kudhihirisha mapenzi kwa Ahlul Baiti na bilkhusus kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Wakati huo huo akadai kwamba Ali ndiye khalifa anayestahiki kuwaongoza Waislamu na wengine wamemdhulumu. Wale waliochukua nafasi ile kabla yake walimdhulumu na wamemdhulumu, wamedhulumu vile vile kizazi chake. Pia akaitumia fursa hiyo kuwatukana masahaba. Tukathibitisha uwepo wa mtu huyu kinyume na wanavyodai au wanavyolipinga hilo baadhi ya mashia bila ya ilmu. Na mfano wa hao waliopinga jambo hili ni huyu mwenye kitabu kilichoitwa Shimo Refu alilotumbukia Ibn Mafuta, kijana wa kishia chipukizi anaitwa Jafari Mwazoa. Kitabu hiki kimeandikwa kwa lengo na madhumuni ya kujibu kitabu chetu tulichokiita Uyahudi nyuma ya pazia la Ahlul Bait, hiki ambacho kinazungumzia itikadi ya Shia Ithna Asharia juu ya Qur'an. Kijana huyu amezungumza ufedhuli mwingi humu ndani. Tumemjibu sisi kwenye kitabu chetu kingine tulichokiita Kitanzi cha Shaba kilichomnyonga mwana wa Mwazoa. Alhamdulillah, kitabu kimekamilika, lakini katika juzuu mbili, juzuu ya kwanza na juzuu ya pili. Juzuu ya kwanza inajibu ule ufedhuli wake aliotoa na udanganyifu aliofanya kuhusu Bin Saba na mambo mengi tu ambayo hayahusiani na maudhui ya msingi, na juzuu ya pili inazungumzia maudhui mama ya Qur'an. Kwa hiyo kwanza pia nawapa bishara kwamba kitabu hiki kimejibiwa. Wao walikaa miaka 4 tangu kitabu hiki kilipotoka mwaka 1900, 2009, mwaka 2009 kitabu hiki ndio kimetoka. Wao wamekuja kujibu mwaka 2013. Miaka mingapi hiyo? Miaka 4 takriban.
Lakini alhamdulillah sisi tumekipata kitabu hiki, tumekijibu kwa miezi mitatu, na mpaka kutoka kwake kama kitazidi basi itakuwa haitafika mwaka biidhnillah. Tuombe Allah tufanye wepesi, lakini tumekijibu na utafanya mukarana mwenyewe kulinganisha uwiano baina ya huku na huku, na mapambano bado yanaendelea. Wakisema tutasema, wakiandika tutaandika, ima wa ima, ima wao ima sisi. Nasalullah alafia wassalama. Kwa hiyo tumethibitisha kwamba Myahudi huyu ni kiumbe kilichokuwepo kupitia riwaya zao, na si kweli kwamba eti riwaya zote zilizomtaja Myahudi huyu zimepita kwa mtu anaitwa Saif bin Umar. Huu ni uongo. Kwa hiyo Yahudi alikuwepo na amefanya vituko na mazingaombwe mengi na ameteka kundi la watu. Tukaona kwamba kuna mambo ameyaasisi. Moja katika mambo hayo ni kuwatusi masahaba. Tulipoitazama Qur'ani tukaona Qur'ani iko tofauti na fikra alizokuja nazo Myahudi Abdullah bin Saba juu ya masahaba. Pia tulipomgeukia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu tukamuona iko tofauti na aliyokuwa anayazungumza Myahudi Abdullah bin Saba. Wao walikuwa wakimsifu, Qur'ani inawasifu masahaba na Ali bin Abi Talib alikuwa akiwasifu masahaba na kuwaona ni watu bora. Ambapo tukimtazama Myahudi ibn Saba twaona kwamba ana chuki na masahaba na amejenga fikra za kuwachukia masahaba radhiallahu anhum. Sasa tulipogeuza mtazamo wetu tukawatazama hawa mashia hawa wa sasa waliokuja humu pamoja na wazee wao na vitabu vyao, tukaona kwamba yale yaliyomo kwenye vitabu vya mashia na yale yanayotangazwa na mashia humu hayaafikiani na Qur'ani, wala hayafikiani na yale yalikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hayafikiani na Ali bin Abi Talib, bali ni sura tibqa al-asl, yani chapa kwa ya pili, ni fotokopi ya Abdullah bin Saba. Tukauona ushia huu uliopo hivi wakina Mwazoa ni fotokopi ya Abdullah ibn Saba. Wanayatafsiri na kuyaenzi yale aliyoyaasisi Abdullah ibn Saba. Na nikasema katika hili tuko tayari sisi mashia waje tena, wasije wale ambao hawakusoma, waje mashehe zao, maadamu walitakiwa mjadala katika mji huu huu na barua zikaandikwa wakakataa kuja, basi tunayo haki ya kuwadai tena na tena waje. Sisi hatuchoki, waje watuthibitishie au waje wakanushe kwamba hili halipo, hili uongo. Mtu asikae pembeni barazani akasema uongo huo, uongo. Hapa hatuko kwenye kafu na CCM, Chadema na NCCR Mageuzi. Hatuko katika masala ya Manchester United na Arsenal. Hatuko katika masala ya Simba na Yanga hapa. Hapa tuko kwenye dini. Kwa mtu asije akaleta ushabiki wa kijinga, hamna hiyo, hakuna hiyo. Hapa hatuko kwenye kuvua. Sisi hapa tuko katika masala ya dini. Usilete mambo ya uvuvi, mambo ya ukulima, mambo ya ufugaji ukatuletea hapa. Tunataka dini. Kama una hoja tafadhali, zungumza unachokitaka. Uchunge adabu tu za kuzungumza, kwa sababu ukitukana utatukanwa. Zungumza kama mtu binadamu unaheshimu watu na unajiheshimu nafsi yako. Lete hoja, utasikilizwa. Lete vitabu uonyeshe, tusome. Kosoa, tuko tayari sisi katika hilo. Hatuogopi katika dini yetu, tunajiamini kwa yale ambayo sisi tumeyashika, kwa sababu tunaona kwamba ni haki, na hili tumuomba Allah atuishi nalo na atufishe kwenye itikadi hii. Sasa narudi tena kusema kwamba ushia huu ulioshikwa na mashia hawa wakina Mwazoa na wengineo, wakipita mji baada ya mji kuwalingania watu waushike, huu ni Uyahudi wa Abdullahi ibn Saba. Nitakupeni mifano, fabilmithali yattadhihu almaqal. Utaka kujua hawa watu kwamba wana chuki, ukitaka kujua kwamba hawa watu wana chuki na maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni katika tukio la vita vya Uhudi.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitoa amri kwa masahaba zake, baadhi ya masahaba, kwamba wasiondoke mahali fulani kwenye jabal linaitwa Jabalul Ainain, au kwa lugha nyingine inaitwa Jabalur Rumati, pale Uhud, kwenye mlima wa Uhud. Msiondoke hapa, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa, msiondoke. Mtume aliwaweka pale sallallahu alaihi wasallam kama walinzi, ili chochote kitakachojiri huku nyuma wao watakiona na watakabiliana nacho. Sasa wakati vita vikiendelea, mapambano ni makali, makafiri wakaanza kupigwa, wakapigwa, wakapigwa, wakawa wanakimbia, wanaonyesha kwamba wanakimbia, na kweli wakawa wanakimbia, wakatupa mizigo yao na vitu vyao vyote walivyokuwa navyo, ghanima zile, ngawira. Masahaba walioko juu ya mlima na masahaba walio pamoja na mtume wakawa wanawafukuza wale waliokuwa juu ya kile kichuguu ule mlima ambao wamekuwa na mtume wasiondoke pale. Wakawaambiana, wakaanza kuambiana, lakini hapa sisi tuliambiwa tusiondoke kwa sababu ya kulinda, lakini vita vimeisha, makafiri tayari washakimbia wale, tunasubiri nini hapa? Baadhi yao wakasema hivyo, wengine wakasema hapana, tufanyeni subra, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tubaki tusiondoke, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa. Tumeelewana? Basi baadhi yao wakaondoka pale, kundi kubwa likaondoka. Kumbe wale makafiri walipokimbia, baadhi yao, wengine wamekimbia, lakini wengine washatangulia. Wakati huo Khalid bin al-Walid bado si Muislamu, bado ni kafiri, na kikundi cha wenzake wakauzunguka mlima Uhud, wakatokea kwa nyuma, wakawatokea Waislamu kwa nyuma, kwa sababu Waislamu wamewakabili makafiri, wanawafukuza. Sasa wao wakatokea wengine kwa nyuma yao, baada ya kuzunguka wakatokea kwa nyuma. Wale walioko juu ya mlima pale walikuwa lao, wangekuwa kwa idadi ile waliopangwa na Mtume swalla sallam, wangeweza kukabiliana nao, lakini walibaki watu wachache sana. Kwa hiyo wale washirikina walipokuja wakaanza kuwaua wale waliokuwa pale juu kwanza, kwa ule uchache wao waliokuwa nao, wakavuka pale, wakaweka Waislamu katikati, na wale waliofukuzwa wakasimama, ikawa nao wapambana uso kwa uso sasa, na huku nako wapambana, watu wanapigwa kwa nyuma. Ikawa Waislamu wamewekwa kati, hali ikawa mbaya, hali ambayo ilipelekea baadhi ya masahaba kukimbia, wakakimbia vitani. Hili ni jambo limethibiti katika historia na katika Qur'an. Sasa hebu tazama namna Mashia wanavyolizungumzia jambo hili, alafu tuitazame Qur'ani inavyosema, alafu tuwaulize. Mayunga kwenye kitabu chake kinachoitwa Zao la Saqifa, hicho kitabu Zao la Saqifa anajibu pia kitabu hiki Uyahudi nyuma ya pazia, lakini kenda mbali yeye, badala ya kujibu hoja akaanza kuwatukana masahaba. Asema, kumbuka katika madhambi makubwa ni mtu kukimbia vitani. Nukta hiyo. Na kweli katika madhambi makubwa ni mtu kukimbia vitani, tumekubaliana. Ahli sunna wasema hivyo na Waislamu wote kwa ujumla wanasema hivyo kwamba dhambi kukimbia vitani, atawalli yawma zahfi ni min kabairi dhunub, kukimbia wakati wa vita katika siku ya mapambano, vita vimeshtadi, wewe ukakimbia, ni katika madhambi makubwa. Tumekubali hilo. Abu Bakari ni miongoni mwa hao waliomkimbia Mtume. Asema amtaja Abu Bakari sasa kwamba Abu Bakari ni miongoni mwa waliomkimbia Mtume. Hapa alitakiwa athibitishe, lakini hakufanya hivyo. Lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba kuwa ingawa alimkimbia Mtume, lakini yeye tena akitaja Mtume hasemi sallallahu alaihi wasallam, ataja tu kama amtaja babu yake. Hata babu yake pia anasema Allah amrehemu, lakini Mtume amtaja tu afu ambiwa ampenda. Mimi sijaona mapenzi ya sampuli hii. Kwa hiyo anasema ingawa alimkimbia Mtume, lakini alikuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Si haba. Sasa sema si haba, mawahabi angalau watampongeza swahaba Abu Bakari kwa ujasiri wake alioonyesha wazi wazi wa kumkimbia Mtume, akamwacha na akafanya bidii ya kuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Wakina nani?
Mawahabi, kwa sababu mawahabi ni sahaba wao. Sahaba wao aitwa Abu Bakari. Nyinyi mnaosoma maulidi hamuhusiki naye, huyu wa mawahabi huyu. Kwa hiyo ingawa mawahabi wenyewe watampongeza sahaba wao kwamba yeye amemkimbia, lakini amerudi kwanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale tukasema hawa wataka kuchezea akili za watu, wataka kuipiga vita dini eti kwa pazia la uwahabi. Mawahabi Muawiya, wamtaja Muawiya, mawahabi Abu Bakar, mawahabi Umar. Kwani Abu Bakar ni wa mawahabi au Abu Bakar ni wa Waislamu? Sasa mimi siko katika nukta hiyo. Nukta yangu ni hii kauli yake. Baada ya kusema hivyo, anasema tena, kumbuka hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao baadhi ya Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu, ni safi. Baadhi ya Waislamu wanasema Qur'ani tukufu inasema kinyume na itikadi hiyo. Mawahabi na vibaraka wao walijua hili. Ukitaka maneno haya utayapata kwenye Zao la Saqifa ukurasa wa 72 na hadi ukurasa wa 73 cha Omari Mayunga. Omari Jumaa Mayunga ambaye amebadili jina ajiita Ali. Baba yake amuita Omari, yeye asema mimi naitwa Ali. Omari ni sawa na Paulo, sawa na John, kwa hiyo mimi Ali. Kwenye kitabu chake ukurasa wa 72 mpaka 73 asema maneno haya kwamba maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao baadhi ya Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu, ni safi. Qur'ani ndio inasema hivyo. Qur'ani tukufu inasema kinyume na itikadi hiyo, asema hivi. Mawahabi na vibaraka wao walijua hili. Sasa mnauliza, haya mawahabi mwawajua wale wapinga maulidi, vibaraka wao mkina nani? Nyinyi hapo mnasoma maulidi, vibaraka wetu nyinyi. Kwa mlijue hili. Nyinyi mwajidai kwamba maswahaba wote safi. Jueni kwamba Qur'ani iko kinyume na hivyo. Haya ndio anayesema Mayunga. Sasa mimi nataka niulize swali, si la kiakili sana kwamba lazima usome mpaka umemaliza form 4 au umemaliza form 6 au umemaliza chuo ndio utaweza kujibu, au umesoma sana wewe ukamaliza vitabu vyote vya elimu. Ni swali la kawaida tu. Pale watu wanapokwenda kwenye jihadi kupigania jihadi fi sabilillah, watu wampigania nani? Wale Waislamu wanapokwenda kwenye jihadi na mapanga yao au na bunduki zao na mabomu yao, wampigania nani? Apiganiwa mwenye dini yake Allah tabaraka wa taala. Ndio maana inaambiwa aljihadu fi sabilillah, jihadi katika kupigania njia ya Allah, yani dini ya Allah. Sasa unaonaje kwamba ikiwa Allah yeye mwenyewe kwa yale makosa ya kibinadamu yaliyotokea pale asamehe, wewe una la kusema kwamba wewe ulikosea hivi, lakini mimi nimekusamehe? Wewe wasema nini? Mnaelewa? Sasa huyu ajenga lawama na kumkosoa na kumporomosha Abubakari kwamba si kitu, kakimbia vitani. Kwa hiyo mawahabi mlijue hili, tumwangalie Allah kwenye Qur'ani asemaje. Sasa hii hapa ni huu ni msaafu. Kama kuna msaafu wa kiwahabi pia mtuambie, leteni msaafu ndani ya msikiti mtuletee hapa. Nataka muisome aya 155 ya Surat Ala Imran. Aya 155 ya Surat Ala Imran. Allah tabaraka wa taala ameteremsha zaidi ya aya 40 baada katika tukio hili la vita vya Uhud. Miongoni mwa aya hizo ni aya inasema hivi: innal ladhina tawallaw minkum yawma iltaqa aljam'an innama istazallahum ash-shaytan biba'dhi ma kasabu. Aya inaendelea, walaqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Allah anasema hakika wale waliorudi nyuma wakakimbia miongoni mwenu nyinyi siku yalipopambana majeshi mawili, shetani ndiye aliwatelezesha kwa sababu ya baadhi ya makosa waliyofanya. Shetani ndio amewafanya wateleze katika hilo. Lakini Allah asema, Allah na Allah amekwisha wasamehe. Mwelewa? Mbona mjifanya mwelewi alafu? Haya mwaelewa vipi sasa nyinyi? Allah ashakwisha wasamehe, amekwisha wasamehe. Watu wampigania Allah tabaraka wa taala. Hilo lilotokea Allah ameliona.
amelizungumzia kwamba wale waliokimbia miongoni mwenu nyinyi siku walipokutana majeshi haya mawili, shetani ndiye kati ya mkono wake hapo mkateleza nyinyi, lakini Allah amewasamehe. Sasa wewe kutietie maneno, wewe kimbia bwana, apiganiwa babako. Maana lazima tuende na lugha kama hizo wakati mwingine. Maana wafatafata, kwani anayepiganiwa hapa ni nani? Kama apiganiwa Allah, Allah si amesamehe. Wewe wazungumza nini tena? Una cha kusema? Sasa huo ndio ule Uyahudi ule wa kufukua fukua na kutafuta makosa na dosari za maswahaba ili watu wawachukie maswahaba. Na Allah ameweka maswahaba ni mtihani baina ya wanafiki na Waislamu wa kweli. Hawachukii ila mnafiki kafir, liyaghidha bihimul kuffar. Mpo. Kwa hiyo hiyo wapeni, mkiwaona wapeni. Maswahaba wamekimbia vitani, waadilifu wa vipi? Waambie Allah ameshawasamehe, msamaha kautangaza. Babangu, baba yako, baba yake fulani, wote hawajasamehewa, hawajatangaziwa msamaha. Hawa wametangaziwa msamaha. Walaqad afa Allahu anhum, na Allah ameshawasamehe. Alhamdulillah, Allah amewasamehe na atusamehe na sisi makosa yetu. Kwa hiyo huyo bwana ni Bwana Mayunga asema si haba, angalau mawahabi watampongeza swahaba Abubakari kwa ujasiri. Mawahabi sawa, tutampongeza si kwa ujasiri, na alikuwa ni jasiri kweli, akushinda wewe, amshinda babako. Haya, katika mambo ambayo yanathibitisha kwamba wao hawaifuati Qur'ani wala hawafuati Ahlul Bait, na haya ni mambo ambayo mimi kila mara ninayazungumza na sitachoka kuzungumza, na wao hawana majibu. Wao hujidai kwamba wanawafuata Ahlul Bait, kwamba sisi ni wafuasi wa watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wamedhulumiwa na Mtume alihusia tushikamane na Ahlul Bait. Anasema Allah Allah fi ahli baiti, udhakirukum Allah fi ahli baiti. Na pia vile vile mara nyingine hutaja hadithi za uongo akisema ahli baiti kasafinati Nuh man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariq. Ahli baiti ni sawa na jahazi la Nuhu, atakayelipanda atasalimika, ataokoka, na yule ambaye hatalipanda akabaki nyuma ataangamia. Kwa hiyo mimi nimeamua kupanda jahazi la Ahlul Baiti. Wanasema hivyo, waongo wakubwa kabisa. Mimi nitawauliza jambo moja. Hakuna katika Uislamu jambo kubwa kushinda shahada mbili, si ndio hivyo? Swali utakavyoswali, lakini kama huleta shahada si Muislamu. Na katika alama kuu ya kuutangaza Uislamu kwamba mji huu ni mji wa Waislamu ni adhana. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anapotuma jeshi, kadhalika makhalifa waongofu wanakwenda katika mji, wanasikilizia kwanza watu wake wataadhini. Wakisikia adhana wanatoa ishara kwamba huo ni mji wa Waislamu. Hakuna adhana, huo mji wa makafiri wanaovamia. Kwa hiyo adhana ni shi'aru min sha'airi din, bali min akbar sha'airi lislam. Adhana ni nembo kubwa ya Uislamu. Nataka kuulizeni mimi, nyinyi mashia na nyinyi mnaoshabikia mashia. Mashia wanapoadhini husema wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Hamjawasikia wasema hivyo? Sasa nyinyi mwawafuata Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa Ahlul Bait mnawataja, najua mwamtaja Ali, wasikilize, mwamtaja Al-Husayn ibn Ali al-Mujtaba, Ali al-Murtada wal-Mujtaba والشهيد وزين العابدين ومحمد الباقر وجعفر الصادق وموسى الكاظم وعلي الرضا والجواد والهادي والعسكري والمهدي. 12. 12. Mimi nataka mshia ambaye ajifanye yeye msogora hana haya, aje hapa anitajie kwamba ni nani katika hawa maimamu 12 aliyefundisha wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Wallahi wakiileta riwaya hii waje wanikate mkono, tena huwa kulia leo, kesho, kesho kutwa, mkono wangu halali kwao.
waje waukate. Kule Duga niliwaambia waje wanikate kidole, leo natoa mkono wenye vidole vitano, waje waukate. Nazungumza nikiwa na hakika kwamba huu ni uzandiki umeingizwa na wafuasi wa Abdullahi ibn Saba, hauko katika dini. Si imamu wala shekhe wala nani katika maimamu wa Ahlul Bait aliyeweka vitu hivi, ni wazandiki wale ambao walikusudia kuharibu dini. Wajua, katika dini zilizopita, yani katika sheria zilizopita, kulikuwa na watu maalum kazi yao kuchafua mafunzo ya manabii. Katika Ukristo alikuwepo bwana mmoja akiitwa Paulo. Ushakumsikia Polis? Waarabu wanamuita Polis, kwa jina nyingine wazungu wanamuita Paulo. Huyu bwana alijifanya na yeye amekuwa ni mlinganizi wa Kristo katika wale manabii, lakini si katika wanafunzi wa Isa bin Maryam. Hakuwa mwanafunzi wa Isa, alijipachika katika safu ya wanafunzi wa Isa, akadai kwamba katumwa na Isa ibn Maryam, kisha akaingiza yake, akaandika kwa mikono yake, fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Akaandika aliyoyaandika. Kuna waraka wa Paulo, hakuna hata herufi moja kutoka kwa Isa bin Maryam. Sasa katika Uislamu kuna watu walijaribu kufanya jaribio hili, lakini walitumia pazia la Ahlul Bait, na mmoja ni Abdullah ibn Saba Myahudi. Simu zenu za kutatiza jamani. Tuko pamoja jamaa? Paulo ameharibu dini ya Isa. Abdullah ibn Saba amekuja kuchafua, alijaribu kuchafua mafunzo ya Uislamu nyuma ya pazia la Ahlul Baiti, Ahlul Bait kupitia wanafunzi wake waovu. Wanafunzi hawa waovu ambao wakifahamika kwa jina la Maghulat ndio walianzisha hiyo shahada ya tatu, na haya yanazungumzwa ndani ya vitabu vyao Mashia Ithna Asharia, na hawawezi kuyakwepa haya. Sasa mimi nauliza swali, haya wameyatoa wapi? Hili jambo hili la shahadu anna aliyan waliyullah wamelitoa wapi? Wana jawabu haya? Kwa sababu baadhi ya wanawachuoni wao wanazungumza wazi kwamba anna ulama, maneno yameanza mbali mpaka kufika kusema anna ulama ash-shia al-imamiyya mujmi'una min zamani a'immatihim almasumin fi akhbarihim almutawatira ila hadha az-zaman ala tajrid al-adhan min kalimati ashhadu anna aliyan waliyullah ولم يخالف فيه أحد وإن الذين زادوا هذه الكلمة هم الغلاة والمفوضة لعنهم الله. Mshia huyu mmoja amekerwa na upuuzi huu, akaamua kupasua jipu, akasema kwamba maulamaa wa Mashia Imamia, yani Ithna Asharia, wameafikiana tangu zama za maimamu wao maasumin kwa habari zilizopokewa kwa wingi mpaka zama hizi kuitakasa adhana na neno ashhadu anna aliyan waliyullah, kwamba hilo halipo na hakuna aliyekhalifu katika hilo yoyote, na walioliongeza jambo hili ni maghulati, wale waliovuka mipaka ambao wanawapa maimamu sifa za uungu. Allah awalani maghulati ambao huyu mwenye kitabu hiki Mikesha ya Peshawar cha Kishia hiki Layali Peshawar cha Kiarabu kimeandikwa hivyo, na kuna cha Kiingereza chake Peshawar Nights, na hii kimeandikwa Mikesha ya Peshawar, kimechapishwa na Al-Itra hapo Dar es Salaam. Ni majitabu makubwa makubwa yachapishwa ya Kiswahili, alafu wanapewa Waislamu wa Vyeru, Kwale, Kichalikani, Monga, wapi, msome, someni. Wewe kwa sababu kitabu hiki hujui, wabeba tu. Kwa wanaeleza humu ndani yasema kwamba maimamu wao ni bora kuliko manabii. Maimamu wao 12 ni bora kuliko manabii. Haya kwa wazi yameelezwa humu, ukafiri huu uko humu. Sasa wana tatizo gani la kutaka kueneza ukafiri huu? Na kwa Waislamu watoe kwenye dini yao ya sawa sawa kuingiza kwenye ukafiri. Wana agenda gani hawa? Kwa hiyo mimi Katika kuongezea tu nimeamua niongeze hilo kwa sababu najua mna maswali mengi, lakini hawa hawafuati Ahlul Baiti bali wanawafuata Ahlul Kitabi katika Mayahudi na Manasara, wala hawamfuati Mtume swalla salam wala hawafuati Qur'ani. Wana mtume wao mbali akiitwa Abdullah ibn Saba, ndiye mwenye mafunzo hayo. Kidhahiri wanamkana, wanasema sisi hatumtambui, hatumjui mtu huyo, huyo hakuwepo, maneno mengi. Lakini subiri kwa hamu kitabu chetu Kitanzi cha Shaba kilichomnyonga mwana wa Mazoa, utamuona dhahiri shahiri Myahudi huyu na kazi yake. Tumefahamu? Mimi sasa hivi natoa nafasi ya maswali, lakini natoa tambihi. Kama wauliza swali kwa ajili ya kutaka kujua, uliza tu ujue, nitakujibu. Na kama una sampuli fulani ya kutaka kubishana, basi tubishane kielimu, kwa maana tujadiliane kile. Nafasi hiyo mimi naitoa, na nitawaambia ikhwa hapa, mashekhe waliokuwa hapa watupe nafasi, na wewe upewe nafasi ukae, tuzungumze kielimu, ili tusije tukaondoka hapa pale watu wamedanganywa tu. Hatutaki kudanganyana. Na ukija kama utapiga simu, maanake simu zipo, piga simu barabara ya 5, barabara 20, piga simu Magaoni, piga masimu Duga, Kigogo, Posti, Dar es Salaam, piga simu mahali popote, mwambie hivi, hebu nitumie kwenye message ile hadithi ya kuzungumzia adhana. Katika adhana kuna shahada ya tatu, ile imamu gani kaifundisha ile, alafu alete na reference zake. Wallahi leteni panga mnikate hapa hapa, sijaondoka. Alete kitabu kwamba Imamu Bakiri kasema kadha wa kadha wa kadha, hamna. Na hili ni moja tu, lakini kuna mengi mengi wameongeza kwenye dini. Hakufundisha Mtume swalla sallam wala maimamu. Hao maimamu wamewekwa tu ni boya tu, hamna kitu. Tunataka kujua Ali ar-Ridha au al-Mujtaba au al-Shahid au al-Baqir Zain al-Abidin au al-Baqir au al-Sadiq au al-Kadhim au al-Ridha au al-Jawad au al-Askari au al-Jawad al-Hadi al-Askari al-Mahdi. Tunataka kujua hawa nani kafundisha habari hizo. Kutokana na muda nitaishi hapa, lakini kwa kuna mambo mengi nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu Mahdi. Na Mahdi ningezungumza kupitia kitabu hiki. Hiki ni kitabu chao nikipata siku nyingi miaka ya 90 mwanzoni, nilikipata kitabu cha Imamu Zamani Hazrat Mahdi. Maana sikuanza kufuatilia ushia jana na juzi. Siku nyingi nilikuwa nikisoma vitabu vyao. Na hiki ni kimoja katika vitabu vya zamani, sijui kama wao wenyewe wanavyo, lakini cha Kiswahili. Hiki kitabu chazungumzia kwamba Imam Mahdi imamu wa 12 yuko Ulaya. Kwa hiyo mashia nyinyi ndeni ingieni kwenye ushia, alafu mpeleke pasipoti zenu kule ubalozini kwa Mahdi, alafu mwende zenu Ulaya. Yaani nini ukae vyeru bwana, upate shida kabisa. Shida, njaa, uvue nini? Nenda zako Ulaya huko. Imamu wenu yuko huko, hawaingii mashia makhullas. Kwa hiyo maswali, nasema swali ya kitotototo, ulizeni maswali ya kisawasawa. Yale yanayotatiza zaidi kwamba mashia labda kwa hili wapa pana shubha mpaka wakufanya wewe waingia Shia. Sasa uliza swali hilo. Nimeeleweka bwana Shehe Jiba? Hebu wafahamishe watu watakiwa kuuliza nini, kuuliza kitu gani kinachowafanya wao waingie Shia. Hebu tuambie ni kitu gani? Yaani kuna hoja ipi ya msingi ambayo inawafanya wao uende kwenye ushia? Kipi?
Sasa tutoe fursa ya maswali.
Ndio nafasi sasa mimi. Wao ulize maswali.
Ndugu Waislamu, sasa umefika muda wa maswali, na Sheikh amesisitiza kwamba niulize pia ni kitu gani hasa jamani watu wa Vyeru kinachofanya mpaka mkaingia Shia ni nini?
Kama ni ngano na sisi tutawaletea basi.
Kwa hiyo hii ni fursa ambapo watakiwa mtu aulize swali, aje kwenye maiki hapa kwa yule anayeweza kuja ili aweze kuja kuuliza swali. Kwa mtu ambaye hawezi kuja hapa, anaweza akaandika ili swali lake liletwe hapa. Kama hawezi kuandika, mwite kijana anaweza kuandika, amwandikie swali ili swali liletwe hapa liweze kusomwa. Kwa hiyo kuna wengine wachache wameanza kuleta maswali, lakini hapa namuona kuna mwalimu wetu hapa Sheikh Yahya asema atakafungue dimba ili Aweze kuuliza maswali hapa. Tafadhali Sheikh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullah.
Sheikh.